Haleluya, haleluya. Popote unaponisikiliza, tulia usikilize ujumbe huu ambao utageuza maisha yako. Najua shetani hapendi usikie mafundisho kama haya na maombi kama haya, kwa sababu anajua kabisa kwamba yataenda kugeuza historia ya maisha yako. Lakini nataka nikwambie leo ni siku yetu ya sita ya maombi yetu ya kufunga. Tunashughulika kwa ajili ya mwaka huu, na leo tunashughulika na roho chafu ambazo zinasababisha mawazo mabaya. Zinasababisha mawazo mabaya au watu kujiwazia vibaya. Haleluya. Sasa unisikilize na usitoke, usiondoke, tulia hapo usikilize. Maisha yako yatabadilika, maisha yako yatabadilika. Naomba nisikilize kitabu cha Mithali sura 23 mstari wa 7. Tunaenda kuomba, tunaenda kuomba. Maombi haya utayafuatisha na yatageuza historia ya maisha yako. Mithali sura 23 mstari wa 7 anasema, maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Tafsiri ya Kiingereza inasema vizuri zaidi, for as he thinketh in his heart so is he. Kwa lugha nyingine anasema kama mtu awazavyo moyoni mwake au nafsini mwake ndivyo alivyo au ndivyo atakavyokuwa. Nini maana yake? Eneo muhimu kabisa ambalo ni injini ya kuzalisha maisha yako ni eneo la mawazo. Kati ya eneo muhimu sana, watu wa Mungu, kati ya eneo muhimu sana ambalo unatakiwa kulilinda kwa wivu mkubwa, haleluya, na kwa maombi makubwa ni eneo la mawazo yako. Kwa lugha nyingine, eneo la ufahamu wako, eneo la akili. Kwa sababu Biblia inasema wazi ya kwamba maisha yako ni matokeo ya mawazo yako. Maisha yako ni matokeo ya mawazo yako. Maisha yako ni matokeo ya yale unayoyawaza. Vile ulivyo sasa hivi ni matokeo ya uwezo wa mawazo yako. Haleluya. Ni matokeo ya uwezo wa mawazo yako. Na vile utakavyokuwa kesho, utakavyokuwa mwaka huu, ni matokeo ya vile unavyowaza. Maana akasema vile unavyowaza ndivyo utakavyokuwa. Haleluya. Shetani anajua ya kwamba ili eneo la mawazo ni eneo nyeti sana ambalo ni injini ya kuzalisha unachotaka. Ndio maana huwa ana attack mawazo ya watu. Wakati mwingine unakaa unawaza vibaya, unawaza kutokuamini, unajikatia tamaa, unavunjika moyo. Unakuta kuna mtu tu ameanza kufanya jambo lake vizuri kama hivi ambavyo mwaka umeanza, anafika katikati, sio kwamba amekutana na jambo gumu sana au mazingira magumu sana, lakini kuna mawazo tu yanakuja, mawazo tu yanakuja, anajikuta tu ameanza kuwaza tofauti, ameanza kuwaza kukata tamaa, ameanza kuwaza kuvunjika moyo. Ameacha tu kuamini, mawazo ya kutokuamini yameinuka, alafu ghafla mwelekeo wa maisha yake unabadilika, kwa sababu mawazo yako yatainfluence mwelekeo wa maisha yako. Mawazo yako yatainfluence mwelekeo wa maisha yako. Kwa ni muhimu sana kuomba, hasa hapa mwanzoni mwa mwaka. Namba moja, kushughulikia roho chafu ambazo zinateka na kutawala mawazo. Roho chafu za giza ambazo huteka na kutawala mawazo ili kuwashawishi watu kuwaza vibaya, kujiwazia vibaya. Eneo la kwanza ni hilo la kushughulika na mawazo yako, ili mwaka huu uwaze mambo makubwa, uwaze mambo makubwa. Biblia inasema ya kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, anasema yatafuteni yaliyo juu Kristo alipo, alafu anasema yawazeni yaliyo juu au yafikirini yaliyo juu. Kuna namna ambavyo inabidi udili na eneo lako la mawazo mwaka huu, kufikiri mambo yaliyo juu, mambo yaliyo bora, mambo yaliyo ya imani. Kabla hujaenda kuomba maombi haya, lazima ujitrain. Jitrain mawazo yako uweze kuwaza vyema, kwa sababu ukiwaza vizuri utaamini vizuri, ukiwaza sahihi utaamini sahihi, na ukiwaza sahihi utafanya mambo sahihi. Mara nyingi sana Ukisikia mambo ya misongo ya mawazo, depression, kukata tamaa, kuvunjika moyo, kuacha kuamini, hofu, mashaka, mambo yote haya ni matokeo kwanza yanayopita kwenye mawazo. Na nataka nikwambie, mara nyingi sana kabla adui hajakushambulia ataingiza wazo fulani. Hilo wazo litazalisha hofu, litazalisha mashaka, litazalisha kuogopa, litazalisha kukata tamaa, litazalisha kutokuamini. Sasa mawazo yanakuja kama mishale. Ndio maana kuombea mwaka huu kwa jina la Yesu aliye hai, mishale yote ya mawazo yasiyofaa, mawazo ya kutokuamini, mawazo mabaya ya kukatisha tamaa, mawazo yanayozaa hofu, yanayozaa mashaka, ninakemea hiyo mishale na kuiamuru kwa jina la Yesu iachie mawazo yako mwaka huu na isiguse mfumo wa ufahamu wako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Unanisikia ninachosema watu wa Mungu? Haya mambo yote, ukiona mtu alikuwa anafanya jambo vizuri akaacha, imeataki imeanzia kwanza kwenye mawazo. Kuna wazo limekuja, alafu naye akalipokea. Lazima jifunze kuomba kupingana na mawazo yasiyofaa. Jifunze kuomba kupingana na mawazo yasiyo ya imani. Haleluya. Jifunze kuomba kupingana na mawazo ya hofu. Jifunze kuomba kupingana na mawazo ya kukatisha tamaa. Unaposikia tu hilo wazo limekuja, usilipe nafasi. Bible nasema usimpe ibilisi nafasi. Unaposikia mawazo yasiyofaa yamekujia, mawazo ya kuacha, kukatisha tamaa, kuvunja moyo, mawazo ya kutokuamini, mawazo ya hofu, mashaka, haleluya, kujiwazia vibaya, kuogopa, inaweza kujia mawazo fulani ya kufa, mawazo ya kufa, mawazo ya ajali, mawazo ya misiba. Kuna mawazo yanakuja, unaweza kufikiria kwamba unawaza, kumbe ni mapepo yana influence yale mawazo, ili ukipokea yale mawazo basi wakuataki na ile kitu ambacho unakiwaza. So Biblia imesema wazi ya kwamba vile mtu anavyowaza ndivyo atakavyokuwa, unayoyawaza ndiyo atakayotokea. Haleluya, unayoyawaza ndiyo atakayotokea. Kwa hiyo ukiweza kumanage vizuri eneo lako la mawazo, maisha yako yatakuwa bora mwaka huu. Ukiweza kucontrol vizuri eneo lako la mawazo, maisha yako mwaka huu yatakuwa bora sana. Ukiweza kuwaza mambo ya kujenga, mambo ya imani, mambo ya mafanikio, ukawaza mambo ya kuinuka, mambo ya kutajirika, mambo ya kuenda mbali, ukianza kuwaza mambo yaliyo juu, ujue mwaka huu unaenda mbali katika jina la Yesu aliye. Haleluya. Hata unavyomwazia Mungu, Biblia inasema kitabu cha Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9 ya kwamba je, unawaza nini juu ya Bwana? Naye atakomesha mateso, hatainuka tena mara ya pili. Unawaza nini juu ya Bwana? Maana yake hata namna unavyomwazia Mungu ndani ya moyo wako ndivyo Mungu atakavyoonekana kwenye maisha yako. Biblia inasema kitabu cha Ayubu ya kwamba Ayubu, mbali na mambo yote aliyopitia, hakumtenda Mungu dhambi wala kumwazia Mungu vibaya. Kasome mstari, hakumwazia Mungu vibaya. Kumbe kuna namna ambavyo mtu anaweza akamwazia Mungu vibaya ndani ya moyo wake, japokuwa huku kwa nje akaonekana yuko sawa na amini, lakini shetani akaachilia mishale kwenye moyo wake, ghafla akaanza kumwazia Mungu vibaya. Biblia inasema unawaza nini juu ya Bwana? Sasa nisikilize kwa makini sana. Vile unamwazia Mungu alivyo ndani mwako ndivyo atakavyoonekana kwenye maisha yako kila siku. Ukimwazia Mungu kuwa wa chini atakuwa wa chini. Ukimwazia Mungu kuwa mdogo atakuwa mdogo. Ukimwazia Mungu ya kwamba hawezi kufanya hilo jambo hataweza. Lakini ukimwazia Mungu makubwa, Mungu ataonekana mkubwa kwenye maisha yako. Ukimwazia Mungu mambo yaliyo juu, kama alivyosema ya wazee, yaliyo juu kule Mungu alipo, Mungu utaona anafanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Maana yake hata Mungu kutenda kazi kwenye maisha yako makao inategemea ni kwa jinsi gani unawaza moyoni mwake kuhusu Mungu. Narudia tena, hata Mungu vile atakavyoonekana na kutenda kazi kwenye maisha yako mwakao inategemea umejitengeneza namna gani, unamwazia Mungu namna gani ndani ya moyo wako. Haleluya. Kuwa makini sana mwaka huu. Usikubali mishale ya mawazo mabaya. Usikubali mishale ya kujiwazia vibaya.
Jitahidi, atafuta namna ambavyo utatengeneza mambo ambayo yatakuweka bize kuwaza mema. Train akili yako vizuri, jifundishe mambo mema, soma vitu vya imani, sikiliza mafundisho ya imani mwaka huu. Kataa kusikiliza mafundisho ya kukatisha tamaa, kataa kusikiliza mafundisho ya kuvunja moyo, kataa kusoma vitabu vya kichawi, kataa kusoma vitabu ambavyo vitashusha uwezo wako wa kuwaza yaliyo mema. Namna unavyowaza ni namna unavyojitrain. Unaweza ukajitrain mwenyewe kuwaza utajiri kwa jinsi watu unaowafuatilia wanaongea nini, mambo unayosikiliza ni mambo gani, watumishi unaofuatilia wanafundisha vitu gani, vitabu unavyosoma, kwa sababu haya mambo yote yanatrain akili yako, yanatrain akili yako ili uweze kuwaza vyema. Naongea na mtu kwa jina la Yesu, naomba unisikilize, kwa sababu kuna mtu umekaa hapo, vitu unavyosikiliza havikuinui, vitu unavyowaza, unavyoangalia, unavyosoma, unavyofuatilia, wala hata viongezi uwezo wa mawazo yako. Vitu unavyofanya viongezi uwezo wa mawazo yako. Umekaa umerelax, unafanya kitu kile kile siku zote, wala haupanui miradi yako kuwaza, angalau akili yako iwaze vitu vikubwa zaidi. Umerelax na kitu kile kile miaka yote, mpaka akili yako imedumaa, hauwazi tofauti, hauwazi makubwa zaidi, kwa sababu umeshindwa kutrain akili yako. Na nikwambie, tafuta vitabu, nunua vitabu, soma, na si vitabu tu, vitabu ambavyo vina train akili yako kuwaza. Kama ni kwenye eneo la biashara, tafuta vitabu, tafuta shuhuda, tafuta vitabu ambavyo vitakufikirisha biashara kubwa zaidi kutoka hapo ulipo. Kama ni utumishi, vivyo hivyo. Kama ni kazini, vivyo hivyo. Jiongeze kimawazo, panua uwezo wako wa akili mwaka huu, ili mashetani na mapepo yanaporushwa kukamata mawazo yako yasipate nafasi, kwa sababu tayari umetrain akili yako. Tu kwa vitabu soma. Kama unafurahishwa na mafundisho yangu ya imani, mafundisho yangu ya Mtakatifu na kufundisha ya kukutrain kwenye mambo ya imani, nunua vitabu vyangu soma. Nunua vitabu vyangu soma. Soma mwaka mzima. Haleluya. Na kuna kitabu kinakuja mwezi huu cha nguvu kumjua Roho Mtakatifu na kazi zake kwenye maisha yako. Muda si mrefu kinatoka hiyo kitabu. Kitafute, piga simu kwa namba hizi ninazokupa, alafu uweke oda kitabu chako. Soma, train akili yako, jatitrain akili yako, train ufahamu wako, kwa sababu watu wengi wanavamiwa na mawazo mabaya kwa sababu akili zao zimedumaa, akili zao hazina nguvu, uwezo wa akili umedumaa. Lisha akili yako vitu vya imani, lisha akili yako vitu vya utajiri. Tamani vitu vizuri maishani mwako, fuatilia vitu vizuri maishani mwako, angalia vitu vizuri maishani mwako ambavyo vinafanya akili yako iwaze vizuri, iwaze makubwa, iwaze mambo makuu, iwaze utajiri, iwaze mafanikio, iwaze imani katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Najua unanisikiliza na inakusaidia sana ujumbe huu. Nisiendelee zaidi nikakuchosha, hii itakusaidia. Lakini sasa nisikilize, ingia kwenye maombi sasa, omba maombi haya yafuatayo kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Sema, ee Roho Mtakatifu, kamata mawazo yangu mwaka huu na kuyatawala, nikawazi yaliyo ya imani, nikawazi yaliyo makuu, yaliyo ya utajiri, ya mafanikio. Mawazo yote yasiyofaa yasiingie kwenye akili yangu katika jina la Yesu aliye hai. Ombi la pili, ninatakasa mawazo yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mawazo yasiyofaa ndani mwangu ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ombi la tatu, ninanyamazisha kila sauti za kutokuamini zinazoongea na kupiga kelele kwenye akili yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Ombi la nne, kila madhabahu ya kichawi zinazotawala mawazo yangu ninazivunja na kuziangusha kwa damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu aliye hai. Ombi la tano, kila mawazo ambayo maadui zangu wananiwazia hayatafanikiwa mwaka huu katika jina la Yesu aliye hai. Ombi la sita, Ninakataa roho za kujiwazia mabaya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ombi la saba, kila wazo lolote baya linalokuja kwenye akili yangu, hata kwa bahati mbaya, natangaza halitatokea na halitafanikiwa mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ombi la nane, ninatangaza mwaka huu kila siku ni lazima itakuwa nzuri sana katika jina la Yesu aliye hai. Tisa, ninatangaza kuwa maisha yangu yajayo yatakuwa bora kuliko yalivyo sasa katika jina la Yesu aliye hai. Ombi la 10, ninatangaza mwaka huu ni mwaka wangu wa kibali. Chochote nitafanya kitakubalika, nitakachogusa kitakubalika, nitakubalika kila mahali na kupokelewa kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza mwaka huu, mwaka wangu wa upendeleo, nitapendelewa kila mahali na kufanya mambo makubwa hata yaliyo nje ya uwezo wangu. Natangaza mwaka huu ni mwaka wangu wa utele, sitapungukiwa na kitu katika jina la Yesu aliye hai. Ombi la 11, Ee Roho Mtakatifu, fufua kila mawazo mazuri, mawazo ya imani yaliyokufa ndani mwangu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kila wazo lolote lisilo la imani lisitoke ndani yangu kuanzia sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Tumaliza hapo, soma Zaburi ya 23, kiri hiyo Zaburi mstari wa kwanza hadi wa mwisho kwa ajili ya maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Na nisikilize, lazima ujifunze kujitamkia mema kuanzia sakiri. Mwaka huu ni mwaka wetu wa utele, upendeleo na kibali. Kiri hayo mambo kila siku. Yakiri unavyokiri mambo mema na kujitamkia mema na kukiri mema kila siku, unafuta rekodi za mawazo mabaya, unafuta mawazo mabaya kwenye akili yako. Ujifunze kuwaza mema na kujitamkia mema na kutrain ufahamu wako kuwaza yaliyo mema katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nifuatilie kwenye channel ya YouTube, kama huja subscribe, subscribe hapo, maana kila siku nakuletea maombi haya na mafundisho haya ambayo yatakutrain kwa ajili ya mwaka mzima unaokuja ulionao sasa hivi, uweze kufanya makubwa mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na wakati huo unaweza kuwasiliana nami kwa namba zifuatazo, na pia unaweza kuachilia sadaka yako kwa namba hizo hizo. Na nikwambie tu ya kwamba usipuuze nguvu ya sadaka katika maombi. Jifunze kuachilia sadaka kwenye maombi kama haya. Utashangaa idea za biashara zinakuja, mawazo makubwa yanakuja na mambo yanageuka kwenye maisha yako. Tuma kwa namba zifuatazo: 0695 42 17 42, hiyo ni Airtel Money. Tuma pia kwa namba 0654 575 999, hiyo ni Tigo Pesa au Yas. Lakini tuma pia kwa namba 0761 40 6475. Mungu akubariki sana. Hiyo ni M-Pesa, jina linakuja Nelson Kalekezi. Mungu akubariki sana, nikutakia wakati mzuri. Maombi haya yamevuviwa nguvu na Mtakatifu. Kila unapoyaomba utaona ushindi mkubwa maishani mwako, na mwaka huu utawaza makubwa na mambo makubwa yanakuja. Tazama mambo mazito ya kufanikiwa, ya utajiri, ya mafanikio kwenye kila na maisha yako yanakuja. Nami nakutamkia mwaka huu utakuwa ni mwaka wa baraka tele, mwaka wa utele, mwaka wa kibali na upendeleo kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana na shalom.